Habari, lakini pia wananchi wa mkoa wa Iringa, Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tunapenda kuwataarifu wananchi kuwa hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu ni shwari. Tunapenda kutoa taarifa ya ufafanuzi kuhusiana na matukio matatu yaliyojitokeza katika nyakati tofauti tofauti kwa muda huu mfupi, ambayo la kwanza ni tukio la kupatikana kwa Jordan Kibiki ambaye ni padri wa kanisa Katoliki jimbo la Mafinga, ambaye aliripotiwa kuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Baada ya kupokea taarifa hiyo, sisi jeshi la polisi tulifanya uchunguzi wa kina na hatimaye tulifanikiwa kumpata padri huyu akiwa eneo la Mbalizi mkoani Mbeya, na kwamba hakuwa ametekwa ila alitoa taarifa za uongo kwa kutumia mtandao wa kijamii ambao ni WhatsApp, na alitoa taarifa hiyo akidai kuwa ametekwa na kupelekwa Mbeya kwa kutumia gari aina ya Toyota Alphard ambayo hakulitaja namba, lenye rangi nyeusi, na kwamba mmoja kati ya watu waliomteka, mmoja kati yao alikuwa na bastola. Lakini pia mtuhumiwa katika mazingira hayo, yeye gari lake alitelekeza. Alikuwa na gari aina ya Harrier lenye namba T 930 DRJ. Gari hilo alitelekeza, tulilikuta kwenye ufuatiliaji lilikuwa eneo la Sao Hill kwenye ule msitu likiwa pale. Lakini pia taarifa rasmi ni kwamba baada ya kuwa ametelekeza gari lake hilo, alipanda basi kuelekea Mbeya na kwamba hakuwa ametekwa. Kwa hiyo padri huyu alisababisha taharuki kubwa kwa uongozi wa kanisa, lakini pia amesababisha taharuki kubwa kwa waumini, lakini pia familia yake, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwamba watu wanatekwa na wanapelekwa kusiojulikana. Lakini sasa taarifa kama hii ni mbaya na inasikitisha sana. Lakini uchunguzi wa awali umebaini kuwa padri huyu alikuwa anakabiliwa na madeni makubwa baada ya kukopa fedha kutoka kwa watu mbalimbali na kushindwa kuzirudisha, na kwamba fedha hizo alikuwa akizitumia kufanya biashara mtandaoni kupitia kampuni iitwayo eBay. Kwa hiyo tunakamilisha upelelezi wa shauri hili na tutamfikisha mahakamani kujibu tuhuma hii ya kutoa taarifa ya uongo na kusababisha taharuki kwa watu kwenye kupitia mtandao.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo, jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.